Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Bwana muhifadhi, anawalinda nako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric, nimejaa na furaha kushiriki neno la Bwana. Natumai ubuheri wa afya na yote yanakuendea shwari. Leo ningependa tuangazie ile mada. Mara nyingi tunaalikwa tujiite mkutano. Mara nyingi utaambiwa jiite mkutano. Kwa hivyo leo tunataka tuangazie kwa hiyo mkutano inafaa mambo yapi ndio tuyazungumzie. Maana ukiambiwa ujiite mkutano, inaashiria kwamba uwe na ile wakati ya kujizungumzia, wakati wa kutafakari, wakati ya kujitazamia. Ujiite mkutano, ujiangalie unaelekea wapi, maisha yako imechukua mkondo gani, na wewe ni mtu aina gani. Na kusaidia kukujibu, lazima kwanza ujifahamu we ni nani, ujitambue we ni nani. Ndio maana leo nataka tujifunze na nikuulize swali, unajiona aje? Unajiona aje? Unajiona umeshinda ama umeshindwa? Unajiona umelemewa ama wewe ni mshindi? Tumeshuhudia watu wengi sana wanajitia kitanzi, maana kwa ile mkutano yao walimaliza kwa kukubali kwa kauli moja kwamba tumeshindwa. Kuna wengine pale wanatoka na ushindi wakati ambapo umekubali kushinda. Kwa hivyo leo tunataka tujitazamie. Twende moja kwa moja kwa maandiko, kitabu cha Methali, kitabu cha Methali 23 mstari ule wa 7. Methali 23 mstari ule wa 7. Biblia inatuambia, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hivyo vile unajifikiria, ile dhana, ile mawazo yako, vile unajichukulia, hivyo ndivyo inakuwa maisha yako. Vile unajiangalia, ukijidunisha utadharauliwa, ukijiheshimisha watu watakuheshimu. Vile unajichukulia, vile unaishi, vile unajiona, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wapendwa, kuna wakati wa Hesabu. Ukisoma kitabu cha Hesabu, Hesabu mlango wa 13 mstari ule wa 33, ukiangalia pale kuna hadithi moja ya kuhuzunisha sana. Musa na Aroni wakatumwa wapelelezi waenende pale katika mji wa Kanani watazame maisha ya wale watu wanaishi namna gani, waangalie ngome, waangalie vile watawapiku. Wale wapelelezi wakarejea na ripoti ya kuhuzunisha na kukera sana. Wakaambia Aroni na Musa, tumewaona wana wa Feili, wana wa Anaki. Wale watu ni majitu, ni warefu mno. Na cha kuhuzunisha walijiona, Biblia inasema kwamba tukajiona kama mapanzi mbele ya wale wana wa Anaki. Kwa hivyo wale watu walijiona mapanzi, walijiona watu wasiokuwa wa maana, walijiona watu wanyonge, walijiona watu wadhaifu, walijiona watu wasiokuwa na mbele wala nyuma, wakajiona watu kama walala chali, walala hoi. Walijiona hawana dhamana, wakajilinganisha na panzi. Ukiangalia panzi ni wale wadudu ambao hawana uwezo.
Wanashikwa mpaka na watoto, wanang'oa mabawa, wanang'oa miguu. Hivi ndivyo wale watu walijilinganisha, walijiona kama mapanzi. Lakini si Kalebu. Kalebu akarejea na matunda ya Kanani, akasema hiyo nchi tunaweza kuwapiku wale watu, tutawalemea, tunawashinda, tunawaweza. Maana Kalebu na Yoshua walijiona washindi. Sijui wangapi leo wanajiona washindi. Unaona mwaka ndio inakamilika, hujafikia malengo yako, unavunjika moyo. Lakini nataka nikuambie usikate tamaa. Maandiko yanatuambia mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo. Walikataa kujiita mapanzi, maana Biblia tuambia mapanzi ni ile insignificant. Ukisoma kitabu cha Isaia 40:22, Biblia tuambia kwamba Mungu amekaa kwa kiti chake cha enzi na binadamu ni kama mapanzi, yaani hatuna uwezo bila yeye. Ako na uwezo ya kutuangamiza, maana mapanzi yako katika huruma ya binadamu. Ukiangalia saa zingine, nilikuwa mmoja wa kukashifu rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, lakini kajirejelea, nikaona ni kwa vile mtu anajiona amejichukulia kama baba wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo akiongea anaongea katika hiyo ujasiri, maana amejichukulia kama baba. Ukijichukulia kama baba, ndiye anatoa matamshi, anaona kwamba yeye hatambui lolote, maana anajiona yeye ni baba. Ni kwa vile anajichukulia. Sijui wangapi kuna hata viongozi wanajichukulia kana kwamba ni washirika. Wewe ukipewa hiyo, Mungu mwenyewe anasema utakuwa kiongozi wala utakuwa mfuasi. Kwa hivyo amekutwika hiyo jukumu, lakini we pia unalia kama watu wa kawaida. We pia unakuwa unasaga meno kama watu wa kawaida. Wapelelezi, umepewa hiyo jukumu, badala mkuje na ripoti nzuri, ni kwa vile mnajiona. Biblia inasema walijiona kama mapanzi, na inauma sana. Tumeona kuna wakati nilienda likizo Mombasa, nikapotea njia, nikaenda nikaulizia katika buga moja ambaye inaitwa Ala Park. Nilikuwa pale Kongowea, nikauliza jamaa, ndugu, nisaidie kufika Ala Park. Ule mtu akaniambia, mimi na ile Kiswahili cha Mombasa, mimi ni bure, mimi nilishakufa. Huko Ala Park ndio mahali watu wanaishi, pale ndipo mahali watu wako. Sisi hapa mimi nimekufa. Nilikuwa na mke wangu, mpaka mke wangu akaniambia mtu anajidharau aje, maana vile amejichukulia. Na hiyo ndio kanipea ile hamu ya kwenda pale. Nikaenda pale, kwa kweli ilikuwa buga nzuri, maana utapata pale kuna wazungu wamejaa, wanyama pale wamejaa. Nikasema lazima niende pale, mahali ambapo ule mtu anaogopa, pale ndipo naenda, maana ni kujiamini. Watu wameogopa sana, maana wanajidharau. Huwezi kutafuta kazi kwa ile kampuni, hauwezi kutafuta nini. Jaribu, jione mtu mkuu, watu wa kuheshimu. As a man thinketh, vile unajichukulia ndivyo utakuwa. Na ni maandiko, na Mungu anatazama neno lake kuifanya itimilike. Umejidharau sana, ndio maana huendi mbali, ndio maana huwezi kujaribu kazi zingine. Jaribu, afadhali ukataliwe, lakini jaribu. Ukiangalia mimi hujaribu sana. Kama ni hizi tuzo utanipata pale, kama ni kazi utanipata pale.
Hata IEBC kuna moja niliapply kubwa sana na nikaitwa interview. Unajaribu, jione, acha kujiita hizi majina mbovu mbovu. Unajiita dogi, unajiita swara, unajiita sijui shada, sijui unajiita majina zingine hazina maana. Anza kujiita mtu mkuu. Mefiboshethi anaalikwa na mfalme, anajitazamia, anasema mimi ni umbwa. Na Biblia inasema we ni wa dhamana, lakini anajiita mimi ni umbwa, maana hivyo ndio amejichukulia. Badala jione wa maana. Ukipumua we ni wa maana. Maandiko yanatuambia kitabu cha Mhubiri 9 kwamba umbwa aliye hai ameshinda simba aliyeaga, maana iko matumaini. Kwa hivyo kuanzia leo anza kujiona mtu wa maana, jione unaweza. Kuna ile recruitment ya polisi, kuna ule anaishasema oh, sina malungula, sijui mtu, kwa hivyo aendi kujaribu, ajioni. Usiache nafasi kupite, jaribu, jione mtu wa maana, jichukulie mtu wa maana, jichukulie mtu wa dhamana, jichukulie kama gwiji. Wapendwa, wakati wa Gideoni, Mungu akaambia Gideoni, nahitaji watu 300 na 300 wapeleke kwenye mto, na hii mto ndio nitaweza kuchukua wale ambao wanaweza kunipa ushindi. Naye kulikuwa na vikundi viwili. Kuna wale ambao walijiweka kama kodoshe, makondoo, wakaanza kunywa maji kama kondoo. Gideoni akaweka kando. Na kuna wale ambao walijichukulia kama wanajeshi, wakaanza kunywa maji, wakanywa kama wanajeshi, wameinua miguu moja, wamepiga magoti na mguu moja, na ingine natazama maadui. Mungu akaambia Gideoni, hawa ndio wale nitaenda nao vitani. Maana tayari walikuwa wamejichukulia, sisi tayari tuko vitani, tumeshachukuliwa. Kwa hivyo wanajiandaa kama wanajeshi, wananywa maji kama wanajeshi, wanasimama kama wanajeshi, wanatazama kama wanajeshi. Na wale wengine walisema, wacha nikunywe tu, na kunywa kama kondoo. Wanakunywa bila kutazama, wamepiga magoti zote chini. Mungu akasema hawa bado wanajichukulia kama kondoo, nataka wanajeshi. Unajichukulia aje? Unajichukulia aje? Kuna watu unaona kwa kweli wametosha kujitosa katika ulingo wa kisiasa, lakini bado anasema bado. Ukiangalia kila kitu inawafavor, lakini kwa vile wanajiona hawawezi kuwa viongozi. Kuna watu wasichana warembo sana, unaona pale, unaangalia msichana akiwa mwanamtindo ameshashinda tayari, urembo wa kutamanika, lakini unamwambia kuna audition pale, anakwambia hapana, maana yeye haoni dhamana yake. Kuna mtu unaangalia vizuri, unaona huyu kijana anacheza vizuri sana, unamwambia iko trial, iko trial hii team. Kuna wakati nilikuwa karibu na uongozi FC Leopard, kwa hivyo kuna vitu nilikuwa najua. Unaambia kijana ni aje kuja trial, anakwambia bado sijatoshea kucheza ligi, na ukiangalia kwa kweli anasamba kusamba, maana ni vile anajichukulia, vile anajitazamia, ameweka kauli kwamba mimi siwezi. Hawezi namna gani? Hawezi namna gani? Ukiangalia, nilikuwa naangalia map fulani ya usafiri wa ndege kwa hii bara la Afrika, ndege ambazo zinakuja ni kidogo mno. Ukiangalia pale kulikuwa na Kenya, Afrika Kusini, Nigeria na zile nchi za Arabu. Lakini hapa katikati hakuna takwimu ya kuonyeshwa. Maana kuna Mkenya amini kwamba kuna siku atapanda ndege. Amejua kuna siku nitapanda ndege. Hata nikikuhubiria nikuambie, anza kusave kuwe na passport. Maana wakati ambao umejiandaa ndio Mungu anafungua njia. Lakini atakwambia, oh, mi nani atanipeleka? Nani atanipeleka? Vile unajichukulia. Unajichukulia namna gani? Hii ujumbe nakupa ili kukuandaa mwakani. Wakati ambapo unaanza mwaka, anza kwa malengo makubwa. Wanasema aim at the sun so that when you miss it, you fall, you eat the stars. Wakati ambao umelenga jua, ukianguka utaanguka kwa mwezi ama kwa nyota, lakini bado uko mahali pazuri. Lakini unapata unaweka kiwango cha chini, unafanya vitu vya kawaida, unaangalia tu vitu ambavyo vinafanywa na wote. Anza kujiamini wapendwa, wacha kujiona kama mpanzi. Mpanzi hana maana. Mpanzi hakuna kung'ang'ana kuitafuta. Ukija hapa kwa nyasi utapata, ukienda wapi utapata panzi. Wanakanyagwa, watoto wanawachezea watoto wadogo, maana hawana maana. Mapanzi, kataa kuwa panzi. Wale watu walijiona kama panzi na wakakosa nafasi ya kutambulika katika historia ya Israeli. Jiamini leo, jione mtu wa maana, jione unaweza, jione wewe umekamilika, jione hauna dosari. Kama ni suti, akisha ukiangalia, mimi naangaliaga mwaliko zingine karibu kila wiki niko na mwaliko kwa hizo hoteli kubwa. Si mimi natafuta, na unasikia mtu ananiambia tutakuwa na hii, maana ile kiwango umejieka. Ukijiona mtu wa maana, utakuwa mtu wa maana. Ukijiona wewe umeshakwisha, wewe sasa ni kutembea na bogi genje, wewe sasa ni kulewa na kuongoja kifo chako, wewe sasa ni kukunywa bangi na kuongoja kifo chako, wewe sasa ni kuamka na kufanya luta, utakuwa bure. Bado uko na nafasi, bado unaelekea mbali, bado Mungu ako na mipango mema juu ya maisha yako. Ndio maana ningependa nikurai, nikutie moyo siku ya leo, nikuambie wakati ambapo uko katika hiyo mkutano yako kibinafsi, wakati ambapo unajizungumzia kwa nafsi yako, ujiambie kwamba we ni mtu wa dhamana. Mungu anakupenda sana, nako na mipango mema juu ya maisha yako. Kwa hivyo kuanzia leo tukubaliane, hakuna kufanya vitu vidogo vidogo, maana ukifanya vitu vidogo vidogo pia matokeo ni madogo madogo. Ukifanya vitu vya kawaida, vitu vya wastani, matokeo itakuwa vitu vya wastani. Jaribu, jione mtu mkubwa, wacha kujidunisha. Kama ni suti nunua. Saa zingine unashtua watu, unavaa suti ati oh, mi siwezi kwenda pale, mi siwezi kwenda Mombasa, ni ya watu matajiri, mi siwezi kwenda wapi. Kwani nani alikuambia wale watu? Ndio maana viongozi watazidi kusalia tu pale pale, maana hakuna yule ambaye anampinga. Unapata mtu anachaguliwa unopposed, maana katika eneo bunge ama hiyo uwakilishi wa wadi hakuna mtu amejitokeza akaona anaweza. Hii ni kitu ambayo inafanyika, hakuna mtu anajiamini, kila mtu anasalia pale, anaogopa, siwezi. Kama Gideoni, unajua Mungu anakuangalia kwa mtu wa maana. Mungu anaambia Gideoni, we shujaa, lakini anajiona ye ndio mdogo katika familia yao. Mungu anasema kitabu cha Joeli 3:10, wale wadhaifu wajiambie wako na nguvu. Let the weak say they are strong.
Ni Biblia inakuambia, si mimi. Biblia inakuambia. Kwa hiyo mkutano, hata ukiwa mdhaifu, jiambie unaweza. Kitabu cha Mhubiri inatuambia, if you are weak in crisis, you are weak indeed. Kwa hivyo siku ya leo ukiwa na hiyo udhaifu wako, sema we una nguvu. Maana maneno, kitabu cha Methali inatuambia kwamba uzima na mauti iko katika ulimi. Kwa hivyo kwa hiyo mkutano ukisema leo niko na nguvu, leo niko na nguvu, leo ninaweza, leo nitanawiri, nitastawi, nitabobea, bila shaka utabobea. Kwa hivyo wapendwa, natumai kuanzia leo tunaanza mwendo mpya ya watu wa kujituma, watu wa kujiamini, watu ambao hawajidunishi, watu ambao hawajidharau, watu ambao wanajipenda. Maana utaweza tu kujiambia mambo mazuri kama unajipenda. Si mbaya kujipenda. Anza kujiita majina mazuri. Itwa director, itwa CEO. Hizi jina ni za watu. Enda mahali pazuri. Ukialikwa Ole Sereni, enda. Ukiitwa Villarosa, hii wiki ndakuwa naenda Villarosa, mwaliko, enda. Usianze kusema ndaingia aje pale. Wacha ikuwe kawaida. Hizi ma mall ni zenu. Ukiboeka enda kwa hizi mall. Wacha tu kushinda mtaani. We tu ni mtaani. Mahali unajua tu ni mahali pa kupanda gari ya kwenda ushago kwenu. Jua mahali pazuri. Hii mji imeliki the fat of the land. Lazima ujue uzuri ambaye inaendelea kwa hii mji. Lazima ujue viongozi. Na utaweza tu kama utajiinua katika ile maisha yako. Ukae kama kiongozi. Ukae kama mtu wa watu ambao wanaweza kukuenzi, watu wanaweza kukuvunia. Unajibeba aje? Mi najibebaga sana. Najibeba sana. Na kama we ni mtu ambao unanidharau, ujue kwamba tutaelewana. Maana mi napenda kujiinua. Wanasema fake it till you make it. Imekubalika. Kama Biblia inasema let the weak say they are strong. Unyonge wa fedha isikuzuie kuonekana mtu wa maana. Kuna mavazi ya kila aina. Utaenda pale kwa hizi duka na utafute suti moja safi, upige pasi, utokelezee pale, watu wa kuheshimu. Lakini we pale unaonyesha ukijiji ndani yako, unaonyesha mitaa mabata ndani yako, unaonyesha ufukara ndani yako. Maana ndani yako umejijazia kwamba mimi ni maskini oyae. Wapendwa, tubadilishe mawazo yetu, tubadilishe dhana zetu, tubadilishe mawazo yetu, tuanze kujinenea mambo mazuri. Tuache, unajua kama unajionea, unajisemea kwa moyo wako, we ni mtu wa maana, utakuwa unaanza kubishana na wivu na watu wadogo. Maana unaangalia mahali unaelekea, unaangalia huyu anakuletea shida, huyu bado ako na mwendo, ile maono yangu nikimpea anazirai. Baba, katika jina la Yesu, umetufunza leo kwamba jinsi mtu anavyojiona katika nafsi yake ndivyo alivyo. Baba, tuwezeshe tuweze kujiona kwa njia ya kukupendeza, kwa njia ya utukufu, kwa njia Baba ya heshima, maana umetutwika heshima na utukufu kulingana na kitabu cha Zaburi 8 kuanzia Zaburi 4 kuanzia 8. Baba, siku ya leo tutawale, utuongoze, utupiganie vita. Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua ushukani. Wacha siku ya leo ikakuwe siku ya baraka. Wacha siku ya leo ikakuwe siku ya ushindi. Baba, fungua njia zetu katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai umejifunza. Wapendwa, Biblia inasema ile talanta yako, zawadi yako itakufungulia njia. Lakini vile umejibeba ndio inafanya wale watu waweze kukukubali. Ukienda pale unang'ara, watu wanakutambua, inakufungulia njia. Angalia mtu kama Kasmuel, anang'ara kila wakati.
Unaweza kufikiria ni bilionea, anang'ang'ana na suti kila mara, na hii inafanya watu wanaona huyu si shida. Ukiangalia hata magari, kuna watu wanaenda kutafuta gari za kuhaya, watokelezee tu, maana wamejiambia naweza. Watu wanaongelea mambo makubwa, wewe unaongelea mambo madogo, unaongelea mambo ya chok, unaongelea mambo ya mogoka, unaongelea mambo ya bangi, unaongelea mambo ya fegi, ati yo ngale. Anza kuona mambo makubwa wapendwa. Ni mbaya sana kama umezaliwa miaka yote hujaenda likizo, maana umejidharau, unasema ni za wale. SGR imekuja hujaipanda, unasema ni za wale. Siku gani itakuwa yako? Siku gani utashabikiwa? Siku gani utaheshimiwa? Siku gani utakubalika? Ni kwa vile tu utajichukulia kwa heshima. Mungu akutendee mema. Ukisema mtumishi wa Mungu, nataka nisimame na huduma, niweze kukupa maji ya matunda ama kahawa. Umekaribishwa sana. Unaweza kufanya hivyo kupitia njia ya Mpesa, nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Hadi wakati mwingine, masalam.